Iwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupatia, na ni siku njema kwa ajili ya kujifunza neno la Bwana. Kabla sijakuletea neno la Mungu ambalo tutajifunza siku ya leo, basi na tumuombe Mungu. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya wakati na wasaa uliotupa. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetupa kujifunza. Ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatufunulie, tukaelewe yale yanayotupasa kuyatenda. Katika jina la Yesu Kristo ninamweka mtazamaji wangu huyu mikononi mwako. Katika jina la Yesu umpe ufahamu akapate kuelewa na maandiko. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Rafiki yangu, siku ya leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa kuwa kushinda dhambi ni kila siku. Inakupasa kushinda dhambi kila siku. Ninapozungumzia kuwa unapaswa kushinda dhambi kila siku, ninamaanisha kuwa kwa mfano rahisi, kama timu zetu za mpira unavyoziona zinavyocheza mpira ya miguu, hazikai zinapokuwa zimeshinda. Zinapokuwa zimeshinda mechi moja leo, kesho zinajipanga tena zaidi ili zipate kushinda. Ina maana gani kwetu au ina maana gani kwetu sisi za kujifunza kwa hata dhambi kwetu inatupasa kuishinda kila itwapo leo. Ina maana ushindi wa jana usikuzubaishe ukakaa ukarelax ukaona haufai tena kupambana au ulishapambana jana. Inakupasa ushinde dhambi tena leo. Kila siku iwe mpya, usiwekee mazoea dhambi, kwa sababu mjaribu hachoki, naye mjaribu kila siku anaandaa mtego mpya wa kumnasa mtu. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 7 tutasoma mpaka wa 12 ili uone kwa nini inatupasa kushinda dhambi kila siku. Neno la Mungu linasema Mwanzo 39 mstari wa 7, ikawa baada ya mambo hayo mke wa Bwana, anasema ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo yake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Mstari wa 10 nitarudia kusoma ili uone. Anasema akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku. Akazidi kusema na Yusufu. Huyu mwanamke alikuwa ni mke wa Potifa. Mke wa Potifa alikuwa ni mke wa bosi wa Yusufu. Na kama unavyojua, Yusufu alikuwa yuko pamoja na Mungu. Alibarikiwa na Mungu. Alipokuwa anaenenda, alipokuwa anaishi katika ile nyumba, Mungu alikuwa anaachilia baraka zake. Mambo makubwa yanatendeka katika ile nyumba. Watu wanaona mambo mengi makubwa, familia inabarikiwa, mifugo, wanyama, mambo mengi yanatokea. Na zaidi Biblia inatuelezea Yusufu hakuishia hapo, alikuwa ni mzuri wa sura. Kwa maana yule mama, yule mwanamke, mke wa bosi wake akamtamani Yusufu. Na kama unavyojua mke wa bosi anakuwa hayuko hoihai, alikuwa pia ni mwanamke mzuri. Lakini Yusufu kwa sababu alijua, alikuwa anamheshimu Mungu ndani yake. Anasema sio yeye alikuwa anamuomba mke wa bosi wake, ila mke wa bosi wake alikuwa anamuomba alale naye. Unaona? Sasa pamoja na kuombwa na mke wa bosi wake alale naye, akakataa, akamweleza hakuna chochote kilicho kikuu kwenye nyumba hii zaidi ya mimi, na bwana wangu amenizuilia, hajanizuilia chochote, amenizuilia wewe kwa sababu ni mkewe. Lakini anasema yule mwanamke hakuridhika na yale majibu. Japokuwa alikuwa ni majibu yamejitosheleza. Shetani hana aibu ndugu yangu. Shetani hana aibu. Yaani anaweza leo akaja akazungumza na wewe kuhusu jambo fulani, ukimshinda anakuja tena. Angalia alivyomjaribu Bwana Yesu.
Alimletea jaribu la kwanza akamwambia badili jiwe liwe mkate. Bwana Yesu aliposhinda akamwambia mtu ataishi kwa mkate. Akampeleka kwenye jaribu lingine. Mara akampeleka akampandisha juu akamwonyesha fahari akamwambia niabudu. Mara baada ya kushinda yote, Biblia haituambia akamaliza akaondoka. Anasema baada ya kushinda, yani baada ya hapo anasema akamwacha kwa muda. Akamwacha kwa muda. Ina maana shetani akimaliza kumjaribu mtu au akikujaribu leo ukamshinda, hachoki. Anakuacha kwa muda, anaenda kujipanga upya arudi tena. Kwa akikuta wewe umelala, akikuta wewe umerelax, wakati wa kufanya maandalizi wewe ukawa umelala, akija atakushinda. Ndio maana gani wanafunzi Bwana Yesu ndio maana aliwaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Wao muda wa kuomba walilala. Walipokuwa wamelala, jaribu lilipokuja liliwashinda. Lakini huyu Yusufu anasema alikuwa yani mwanamke yule anazungumza naye siku baada ya siku, siku baada ya siku, hachoki. Yani unamjibu leo unamkataa. Yani sasa kilichomsaidia Yusufu, neno la Mungu linatuambia aliamua kujiweka mbali naye. Yani anasema alikuwa hamsikilizi. Yani hamsikilizi. Sasa tatizo lako dada yangu, wewe mtu ambaye anakusumbua, mtu ambaye unajua kabisa humtaki, uko busy kusikiliza mawasiliano naye, uko busy muda wote, uko na muda naye, zawadi zake unakula, pesa zake unakula, mambo yake mengi unachukua. Sasa siku akija kukugeukia akasema sasa uniipe vitu vyangu, ndio maana unakuta huna kitu cha kumpa. Mwisho wa siku anakufanya kile kitu anachokitaka. Kwa kumbe ukitaka kukataa dhambi, kataa mizizi, usikae karibu naye. Unasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Usikubali kabisa kabisa kuweka ukaribu wa kufanya mazungumzo na kitu ambacho hukitaki. Ndio maana Yusufu alijiamua kujitenga. Tunasema kwa Kiingereza keep busy. Alijikeep busy, hataki kabisa habari za mwanamke wa Farao. Yaani hata mwanamke wa Potifa, hata akimletea habari gani, yeye hana habari naye. Ndio maana anasema ikafika siku akataka kumlazimisha kulala naye kwa nguvu. Lakini kwa sababu Yusufu aliamua kumtii Mungu, alikuwa na hofu ya Mungu toka ndani, akakimbia. Sasa wewe unaanza kusema anaweza akakufanyia ubaya kwa sababu una vitu vyake, kwa sababu kuna mambo yake unafanya, kwa sababu kuna vitu nampa ushirikiano wako. Lakini kama humpi ushirikiano wako, hawezi akaanza kukuwaza kutenda dhambi pamoja na wewe. Hivyo hakikisha unajitahidi, unashinda dhambi kila siku, kila siku, siku baada ya siku unashinda dhambi, siku baada ya siku shinda dhambi, siku baada ya siku shinda dhambi. Ndio maana tunasema inakupasa kuishinda dhambi kila siku. Yaani ukishinda jana usirelax. Ushindi wa jana hautoshi kwa kufanya wewe urelax. Endelea kupambana, endelea kuhakikisha unashinda tena. Shetani hachoki kujaribu. Anasema usiku na mchana mshtaki wetu kama simba angurumaye anatafuta mtu ammeze, anatafuta mtu ammeze. Kwa akikuta wewe umelala usiku anaweza akakumeza. Ukiacha kufanya maandalizi, ukaacha kujiandaa vizuri, anaweza akakumeza. Hakikisha unashinda dhambi kila siku. Yaani ushindi wa jana usikupumbaze. Kama shetani jana uliishi maisha ya utakatifu ndio, lakini asubuhi unapoanza kesho siku nyingine mpya, unaanza tena na upya. Usiseme mimi nilifanya vizuri. Kama unavyokula, ulikula jana na leo pia unakula. Tena unakula kesho. Hausemi kwa sababu nilikula jana nitahesabu wiki moja, wiki ya pili ndo nitakula tena. Hapana, kila siku unakula, njaa inauma tena. Kwa hivyo hivyo, ile ushindi ulioshinda usikusubaishe. Endelea kujipanga ushinde tena. Bwana akusaidie, Mungu akuwezeshe kushinda dhambi. Kushinda dhambi sio kitu cha leo na kuacha, ila ni kuendelea kushinda siku baada ya siku na mpaka mwisho. Shetani hataacha kukujaribu, atakuacha kwa muda hata ukimshinda, lakini bado atakuja tena kukujaribu. Ataacha kukujaribu pale tu utakapokuwa umekufa. Lakini kama utakuwa madamu ungalipo hai, hata ukimshinda na bado katika kupambana na shetani, sisi tumeshinda kwa sababu Bwana Yesu alishatushindia. Kwa kama sisi bado ni washindi, lakini bado anakuja kuendelea kujaribu. Akikukuta siku umekaa vibaya, anakuburuza. Kwa hakikisha unakaa imara. Mungu akubariki. Amen.